Wenyeji wa Kibra ambao ni wanachama wa ODM wako tayari kushiriki katika uchaguzi wa mchujo wa Jumamosi ili kumpata mgombea bora wa tiketi ya ODM. Leo imekuwa siku ya mwisho kwa wagombea kujipigia debe. Mshindi wa mchujo wa kesho atapambana na mgombeaji wa Jubilee McDonald Mariga pamoja na wagombeaji wa vyama vingine. Wenyeji wanataka uchaguzi huo uwe na haki.
Ambaye ameishi hapa, amewahi tumikia chama kwa muda mrefu. Mwenye anafunga mlango na msumali venye tunafunga hapa ndani, ndio raundi achukue ili tuone.
Acha kuacha kuja kujigamba hapa na shilingi 50 ati wanataka chakula, ati mnataka chakula nini na nini. Si nataka ile mtu ya kujenga wananchi, kutetea wananchi.
Yaani ni vile tunataka yule kiongozi mwenye anaweza endeleza hii area hii. Tutaki ati mambo ati ya dictatorship.
Chaguzi za mchujo za ODM mara nyingi hukumbwa na ghasia na madai ya utapeli, lakini mara hii bodi yake ya uchaguzi ina imani kuwa mchujo utakuwa wa uwazi na wa kusadikika. Bodi inasema kutakuwa na maafisa wawili wa polisi katika kila kituo. Vituo vya kupiga kura vitakuwa 180.
Huu ni mtaa wa mabanda wa Kibra ambao ni mtaa mojawapo ya mabanda kubwa zaidi barani Afrika.
Wakati huo huo, hatua ya Raila Odinga Junior kumkejeli mgombeaji wa chama cha Ukweli Edita Adhiambo kuwa kumpigia kura ni kupoteza muda imeshutumiwa vikali na mgombeaji huyo.
Sisi kama wanawake tunabaki nyumbani kwa nini? Ndio kwa maana niko pale na nimekuja na Ukweli Party, mimi simjui na pia yeye hanijui. Na siasa haitaki hasira.
Wachanganuzi wa siasa wanachukulia uchaguzi mdogo wa Kibra kuwa wa kupimana ubabe wa kisiasa kati ya naibu wa rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Hata hivyo, ni wenyeji wa Kibra ambao wataamua ni nani anafaa kumrithi Ken Okoth. Vincent Oduor, NTV.